Tumsifu Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa neema zake na baraka zake, na imempendeza tuweze kuweza kufundishana baadhi ya mambo ambayo ni ya msingi sana. Na leo tutaenda kuzungumza kuhusiana na Mungu anapatikana ndani yetu na sio katika nyumba au majengo. Amina. Na watu wengi ambao wamekuwa wakitembea kutoka kanisa moja au jingine, sababu ya kwanza kabisa inayofanya wawe hivyo ni kwa sababu wamekosa maarifa ya kimungu. Na ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Usishangae watu ambao wanasali kwa Suguye na hao wengine wachungaji ambao wanamtumikia shetani, wengi wao ambao wanasali kwenye hao makanisa ni watu ambao walikuwa wanazurula kumtafuta Mungu kwenye majengo, yani kwenye makanisa kama jengo. Amina. Ni watu wa namna hiyo. So ametoka hapa ameenda hapa, at the end of the day shetani anakuvuta anakupeleka sehemu yake. Kwa sababu kitendo cha wewe kuhamahama tu ni kuonyesha kwamba haujui kwanza nguvu ambayo imewekwa ndani yako. Haujui Mungu anaishi wapi. Ha? Haujui Mungu anaishi wapi. Mungu anaishi ndani yetu. Amina. Mungu anaishi ndani yetu. Mungu yuko kila mahali. Amina. Mungu anaishi ndani yetu. Moja ya njia ambayo unaweza ukampata Mungu kiurahisi ni kusoma neno lake, kwa sababu Mungu amejifunua kupitia Biblia Takatifu. Unaposoma Biblia unataka kumfahamu Mungu. Na kusoma Biblia imeweka wazi. Roho Mtakatifu kupitia kinywa cha Paulo anazungumza katika ile Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Anasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu? Hili ni swali ambalo hata leo anauliza, tunaulizwa hata leo hii. Au hatujui? Hatujui. Tunamtafuta wapi Mungu? Kwa sababu ukishajua Roho Mtakatifu yuko ndani yako, moja kwa moja hata dhambi utaichukia automatic. Kwa sababu yuko ndani yako, matendo fulani fulani ambayo sio mazuri, moja kwa moja utakuwa uyafanye. Sasa hawa watu wengi ambao wanamtafuta Mungu kupitia majengo, wametoka kanisa hili, ameenda msikitini, kazunguka, katoka. Shetani huwa anachukulia advantage sana. Mara nyingi huwa anakuja kuwachukua na wapeleka somewhere ambapo wakienda utakuta ndo kuna sadaka za kujilipua. Unatoa sadaka ambayo haitoki ndani ya moyo wako, maana yake unapoteza pesa yako. Kwa sababu sadaka ambayo Mungu anaitaka ni sadaka ya moyo uliopondeka. Na wewe unatoa kwa sababu umesikia tu anasema, lakini sio kwamba ndani mwako imekukaa ikasema hakika napaswa kumtolea Mungu. Utaambiwa sadaka ya kujilipua, unatoa, lakini moyoni unajisikia kitu tofauti. At the end of the day unapoteza muda. Utaenda makanisa kama hayo, utabadili, utafanya. Wengi wa Wakristo ambao ni wajinga, wamefilisika, wametoa kila aina ya sadaka kwa sababu wameshindwa kufahamu maarifa nyuma ya sadaka. Why? Because wanaenda kwenye hayo makanisa sio tena, yani wanayemuona pale mbele wanafikiri ndio Mungu. Yule ni mtumishi wa Mungu. Amina. Mungu anatafutwa kwa mtu mmoja mmoja. Yaani sio kama tunaelewana. Yaani sio kwa sababu sisi ni kanisa tumekaa mle kwenye lile jengo basi wote eti tutampata Mungu. No, no, no. Mungu anatafutwa kwa mtu mmoja mmoja. Ndio maana mtajikuta mko 3,000 wanaenda mbinguni 7. Imagine, hao wengine kwa nini hawajaenda? Hawa 7 kwa nini wameenda? Hawa 7 kwa sababu wamefahamu Mungu yuko ndani yao. Na kama Mungu yuko ndani yao, mtumishi wa Mungu yupo pale kwa ajili ya kuwapa maarifa. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Amina. Lakini Mungu anapaswa kumtafuta ndani ya mioyo yao, kwa sababu wao ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Mungu anaishi ndani yao. Wanahitaji maarifa sasa ili kutambua hakika Mungu yuko ndani yao, ili wasiangamizwe na adui. Sasa Wakristo wengi wamehama toka Katoliki, aenda sijui Lutheran, toka Lutheran aenda msikitini, toka sijui TAG, sijui wapi, kila aina ya jina, kila aina kanisa.
Wanakuambia wanamtafuta Mungu. Unamtafuta Mungu ambaye yuko ndani yako. Acha dhambi, ishi kwenye misingi, utamuona kwenye maisha yako. Changamoto, tumekuwa Wakristo tunaotaka ukombozi, hatutaki wokovu. Yaani kwamba mimi nina shida fulani, so naomba tu niombee padri, naomba mchungaji uniombee tu. Akishaombewa pale, it is over. Yaani kama alikuwa mfano ana shida ya miguu, alikuwa hawezi kutembea, akiombewa akapona, Yesu akatenda, kesho yake yupo kwa shula, biashara inaanza tena kwenda huku na huku na huku. Maana yake huyo alikuwa anataka ukombozi, alikuwa hataki wokovu, kwa sababu wokovu ni uhakika wa kwamba hakika mimi nimetoka kwenye utawala wa Ibilisi, nipo kwa Yesu. Kama nipo kwa Yesu na yeye ndio Bwana na Mwokozi, maanake napaswa kufata ambacho Yesu anataka nifate. Maanake kama utakombolewa ukaendelea na maisha ya giza, maanake wewe bado hujaokoka. Imekuwa rahisi sana kusema mimi nimeokoka, mimi nimeokoka. Umeokoka, unafata kile ambacho Yesu anataka ufate. Kama ufati wewe, tunasema vipi umeokoka? Umeokoka wakati unafanya mambo ya giza. Kuokoka ni kutoka kwa Ibilisi kuja kutoka kwenye giza kwenda kwenye nuru ambaye ni Kristo. Amina. Basi tumtafute Mungu ndani yetu, tuishi maisha ya kumfurahisha, tufate amri zake. Huyu Mungu ambaye tunamtafuta tutamuona anajidhihirisha. Sikukatazi kwenda kanisani, lakini usiende kanisani kama mbumbumbu. Unamkuta mchungaji sijui sugue, unaombwa kucha unatoa tu kwa sababu ushamuona endo. Unaombwa sijui nywele za kwapa unatoa. Shida kwa sababu una matatizo, uchumi wako umeyumba yumba, biashara imeyumba. Ushasahau Mungu yuko ndani yako. My friend, Mungu kama anaishi ndani yako, maana yake kuwa mtu wa maombi, tenda matendo mema, funga, amina, saidia watu, ishi kwenye zile kanuni. Huyo Mungu utamuona kwenye maisha yako. Hivyo vifungo vitajifungua vyenyewe automatic, kwa sababu ukienda mbele za Mungu kumwambia, kumlilia, tayari anasikia sauti yako. Kwa sababu ukisoma vizuri Biblia yako, amina, ukisoma Isaya 59, soma Isaya 59 sura ya kwanza, Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza inasema, tazama mkono wa Bwana ukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Mstari wa pili anasema, lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kama una shida la uzao, kama una shida katika biashara yako, rudi kwenye maandiko haya. Kinachokufanya Mungu asikusikie wewe, hataki kusikia, ni kwa sababu ya maovu au dhambi zenu. Sasa unaweza ukakuta hizo dhambi sio za kwako, ni dhambi za ukoo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndo maarifa yanaanza kufanya kazi hapo. Amina. Kwa sababu Mungu hupatiliza maovu ya nani? Ya baba kwa wana. Pengine babu yako, baba yako alifanya mambo fulani, alitoa sadaka kwa miungu. Kwa ule uovu, ile laana inatembea inakuja kwako. Unahitaji maarifa. Sasa wengi wanaenda tu kwa ajili ya ukombozi, hawataki hata haya maarifa. Ndio maana utakuta kwenye makanisa mengi wakati padri au mchungaji au kiongozi huyo wa dini akiwa anafundisha, wanasinzia tu. Ile ikifika muda wa maombezi, everyone anapiga makofi, they are very active. Ndio maana utakuta hata viongozi walishajua, utasikia tunaenda kumalizia, tunaingia kwenye maombi, kwa sababu ndio kitu ambacho wanajua kinawafurahisha. Watu kama hao utawapeleka motoni tu, maarifa hawana. Haya, umemwombea leo, kesho kapigwa. Hana maarifa, ataangamizwa, hana maarifa. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, sio kwa kukosa kuombewa au kwa kukosa watumishi wa Mungu tu. Mtumishi wa Mungu yupo, hutaki maarifa. You are going to be the same. Mungu yuko ndani yako. Usizurule kumtafuta Mungu. Pengine unatafuta maarifa, sio Mungu. Mungu yuko ndani yako.
Na watu wa namna hii hawataki hata maarifa. Yaani anataka shida yake iishe tu arudi tena kwenye zinaa. Basi tumuombe Mungu aweze kutusaidia, aachilie neema yake ya kufahamu maarifa yake. Tuwe na kiu ya maarifa, tuwe na kiu ya Mungu wetu huyu ambaye tutamfahamu kupitia maarifa. Amina. Lakini tusio watu ambao tunataka tumuone akitenda, lakini hatutaki akae ndani yetu. Hatutaki awe sehemu ya maisha yetu. Tunataka kuona miujiza yake kwenye maisha yetu, lakini hatutaki maarifa yake. Hatutaki kuwa karibu naye, kwa sababu Biblia inasemaje? Kama ukiyakataa maarifa ya Mungu, na yeye atakukataa. Sisi tumeelewana? Soma Hosea 4:6. Kwa sababu umekataa maarifa yangu, nami nitakukataa, sitakufanya kuwa kuhani tena. Kwa maana sisi wote tulifanywa kuwa makuhani. Amina. Ni sawa tuna kwamba Mungu hatakufanya kuwa mtumishi wake, hatakufanya kuwa mwana wake. Umekataa maarifa yake. Roho gani mtakatifu huyo ambaye hataki maarifa? Kwa sababu Roho Mtakatifu anakupa kiu ya kumtafuta Mungu kupitia maarifa. Na kama utakubali maarifa ya kimungu, maana yake umemkubali yeye. Kama umekataa maarifa, umemkataa yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Chanzo kikubwa cha maarifa ni neno. Amina. Kwa hiyo basi tumuombe Mungu aweze kutusaidia katika hili. Tutambue kwamba kuhamahama kwetu makanisa haitatusaidia. Lakini kama tutabadili mienendo ya maisha yetu, kama tutakuwa tayari kujifunza maarifa kabla ya kufikiria kuhusu miujiza na uponyaji na ukombozi wa changamoto tulizonazo, basi Mungu atatenda kazi katika maisha yetu.